Niseme tu kwamba kwa kuwa mimi ni mwanachama cha Mapinduzi na sasa tunaelekea uchaguzi mkuu, yapo masuala kadhaa ambayo yanajiri, na mimi niongee kama kwamba na declare interest kwamba mimi si msemaji wa CCM. Wapo wasemaji viongozi kwa Chama cha Mapinduzi ambao wanapaswa kusema matatizo, wanapaswa kusema mustakabali wa chama chao na kadhalika. Lakini mimi kama kiongozi niliyetoka hapa na historia yangu niliyoeleza hapo nyuma, na pia kama mdau mkazi wa Mbeya na wiwa na yale yote ambayo siasa italeta hayo maendeleo ama kurudishwa nyuma kwa maendeleo ama kusonga mbele kwa maendeleo katika jiji hili, sisi ambao tuko hapa tunafanya shughuli zetu lazima tuwiwe na hayo. Lakini kama mwananchi huru na mwanachama huru, naomba niseme haya. Chama cha Mapinduzi kwa mfululizo wa miaka 15 kimekumbwa na msukosuko wa kushindwa kwenye kura za uchaguzi mkuu. Lakini niseme tu kwamba ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mawimbi ya kisiasa. Mawimbi ya kisiasa ambayo yanapelekea aidha watu kutokielewa chama ama chama chenyewe kutoeleweka na watu na hivyo kutokubalika kwenye chaguzi kuu. Kuna masuala mawili matatu huwa yanatokea katika michakato hii. Bahati mbaya, Chama cha Mapinduzi chaguzi zetu za ndani zinatofautiana sana na utaratibu wa vyama vingine vya siasa. Tulikuwa tunaendelea sana na uchaguzi wa ndani ambao ulikuwa unaweza kukusanya wagombea wengi wa kutosha, na hivyo hata mwishowe mnakuwa sasa mmecheza ligi ya ndani, mmejenga wadui tayari, na mnaendelea na ligi ya pili ya nje ambayo inakuwa kimsingi na yenyewe ni ligi ya kushindanishwa kweli kweli. Lakini niseme tu sasa kwamba chaguzi za ndani si tatizo. Tatizo kubwa ni mioyo ya hawa wanaogombea kutoka ndani ya chama. Na mara nyingi wamekuwa baada ya chaguzi hizo wakiingia kwenye uchaguzi mkuu, wao wenyewe hufarakana na kujenga makundi ambayo yametokana na makambi mbalimbali ya wale wanaotaka kugombea. Lakini nishukuru mwenyekiti wa chama taifa amebadilisha utaratibu huo. Nadhani tutaenda kwenye utaratibu ambao una nafuu kidogo na utakuwa na nafasi ndogo ya kutengeneza maadui ama ugomvi ndani ya chama, na hivyo mshikamano kuwa mkubwa wakati wa uchaguzi mkuu. Na hili lazima wananchi waelewe kwamba penye kutafuta nafasi na riziki ugomvi hauwezi kukwepeka. Unapoongeza idadi kubwa ya wanaogombea na kutafuta nafasi hiyo, na ugomvi unakuwa mkubwa vile vile. Lakini pia unapopunguza, hata nafasi ya kugombana inakuwa ndogo ndogo vile vile. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hasa kwa kuamua hili na kuelekeza hivyo. Nadhani kutakuwa kwema tu kwa sasa. Nimesema tunaelekea uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi lazima tujihadhari na mambo yaliyopita ambayo hayakuwa mazuri na yakatupeleka mashimoni. Kuna wengine walishasema, kwa mfano mwaka jana, mwaka 2015, kwamba mgombea alikuwa hakubaliki, badala yake mimi ndio nilikuwa nakubalika, ndio maana alishindwa, ningekuwa mimi nisingeshindwa. Labda niseme tu kwamba kuna watu wanachanganyikiwa, aidha kwa sababu ya tabia zao za asili ama huko watokako, lakini niwaambie tu wana Mbeya, hatujui kama mgombea wetu alikuwa hana sifa. Mgombea wetu alikuwa na sifa, kwa sababu ndio maana alishinda ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kura zote. Kuna mtu amejinasibu kwamba angepita yeye kwenye Chama cha Mapinduzi basi angeshinda kiulaini sana Mbeya hii, na kwamba Mbeya hii imejaza ukabila na ukanda, na kwamba wenyeji peke yake ndio wanaoweza kupita kwenye jiji hili kwa wabunge.
Niliangalia hiyo clip ya kijana wangu Kajuna na akadiriki kusema kwamba alishinda kura za maoni akaporwa mpaka kutishiwa na bunduki. Kwa nini asilalamike baada ya kuporwa anaposema aliporwa? Kwa nini asifuate taratibu za chama chetu cha Mapinduzi kutoa hoja zake ambazo anasema zilimwathiri kwenye uchaguzi huu? Kwa nini asitoe malalamiko hayo officially na tukayaona? Na kwa nini asiripoti polisi kutishiwa na bunduki? Na kwa nini aliendelea kugombea Mbeya hii kwenye vyeo mbalimbali ambavyo vimeshindwa hapo katikati? Nadhani ndio vilivyomprovoke ameanza kuwa na hasira. Nasema huo ni ubinafsi, na ndio kile tunachosema kwenye chama, kuna watu ambao watakifanya chama hiki kishindwe, ni tabia za namna hii. Niseme tu, Mbeya hatuna ubinafsi, wala hatuna ukanda, wala hatuna uzawa. Mbeya anagombea mtu yote ubunge na anashinda. Mbeya tumeshinda makabila mbalimbali. Kuna Wanyakyusa wameshinda hapa kwa wabunge, kuna Wasafwa wameshinda hapa kwa wabunge, kuna Wapangwa sasa hivi wanaongoza hapa kwa wabunge, wengine wanaitwa ni Wakinga. Mbeya haiangalii kabila gani, inaangalia wanemkubali, wanapiga kura, kwisha. Hiyo ndio wana Mbeya wanavyoamua. Wameamua hivyo na wanakwenda hivyo. Miaka 10 hapa hamna Mnyakyusa wala Msafwa. Lakini huyu kijana anayejinasibu kwamba eti ni wakuja, tunamnyima nafasi za uongozi wa kichama hapa. Mimi ni mshangai kidogo, labda waandishi habari niwaambie mambo mawili matatu. Huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na alipigiwa kampeni na sisi wenyewe, na alipigiwa kura na sisi wenyewe na Mbeya. Lakini si yeye tu, hata sasa ukienda wilayani, mwenyekiti wa vijana hatujui hata mkoa ni wapi origin. Sisi tumemwona ni mwana CCM, anafaa, kapigiwa kura. Mwenyekiti wa vijana wa mkoa sijui hata kabila lake ni sijui ni Mnyakyusa, kwanza sio hapa, amepita hapa kama mwanafunzi anasoma, watu wameona anafaa, wamemchagua, wala si hajawahi kuishi hapa. Sasa huyo anayejinasibu saa hizi karibu na uchaguzi, nitahadharishe kwamba tusije tukaanza kukaribisha matatizo na majanga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo tulishaanza kuyasahau na kutengeneza umoja, wengine wameanza kuyaibua na kuibuka kwamba wao wangekuwa wao ndio wangeshinda. Naomba niwakumbushe tu wana Mbeya kupitia waandishi wa habari kwamba kwenye chaguzi, kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2015 hakushindwa Shitambala, na haya yamekuwa yanasemwa semwa, lakini ilibidi ninyamaze kimya kwa sababu huwezi kubishana na umati ambao hauna mwelekeo wala hawafanyi hesabu sawa sawa. Hakushindwa Shitambala. Mimi niligombea nafasi ya ubunge, nilipata kura zangu, Chama cha Mapinduzi nilichoshia bendera kikaanguka. CCM ilishindwa na ilishindwa. Wote wana CCM tuwe tuliokatiza kwenda pembeni kufanya fujo na miradi yetu, tupo tulioingilia uchaguzi kwa sababu tulishindwa kura za maoni, lakini tulioshindwa wote na tukazomewa ni pamoja, hata wewe uliyezomea, uliokaa pembeni kufanya mipango ya kushindwa Shitambala. Hashindwi Shitambala, kilichoshindwa ni Chama cha Mapinduzi. Labda niwape takwimu kwa sababu watu wanaongea ongea tu pasipo na data. Sisi wanasheria huwa tunasema tu toa evidence kama kweli. Sasa mimi wakili mzima siwezi kukaa hapa naongea vitu vya hewani. Na nionye kabla ya hili kusema, kijana wangu, maneno anayotamka na wale wanaopenda kusema sisi Shitambala alishindwa, wawe na nidhamu na heshima. Chama cha Mapinduzi kilipoteza nafasi zote ambazo kilikuwa kinagombea hapa mjini, akiwemo Mheshimiwa Rais, nikiwemo mbunge na madiwani. Sasa kama mtu akishindwa kusema hafai, maana yake unataka kusema Mheshimiwa Magufuli hafai, ni matusi. Kwa hiyo mchunge ndimi zenu. Na hasa wale wapenda kusema sema, hasa wakisha feli wanaona ndio kusema sema ndio peke yake ambayo inaweza kumsaidia. Labda niwaambie tu kwamba mwaka 2015 uchaguzi, kura za rais, niwakumbushe tu, CCM tulipata kura 67,891 kura za urais. Sio kwamba hafai, hapana, chama kikukubalika kwa upande wa rais. Sio kwamba Magufuli hafai, mbona anapiga kazi na anafaa. Lakini Chadema walipata kura 95,016, tofauti zaidi ya kura kama 30,000.
Sasa mtu kama haoni kwamba hapa chama kilishindwa, nadhani ni Shitambala. Mimi sikugombea urais hapa, niligombea ubunge, na hii kura za urais ziko hivi. Sasa mwingine ambaye hana adabu ataanza kusema Mheshimiwa Magufuli alishindwa, hafai, hakubaliki. No, CCM haikukubalika Mbeya, full stop. Na haikukubalika kwa sababu sisi wenyewe ndani ya chama, kwa tamaa zetu na ubinafsi wetu tunaoonyesha sasa, tuliamua kukiuza chama ama kukigeuka, na timu zetu tulizokuwa nazo kwenye chaguzi za ndani tukazipeleka front kuhakikisha kwamba zinapingana na chama, mkidhani wanapingana na Shitambala, kumbe wakapingana na chama na kuhakikisha chama kinaanguka. Kwenye ubunge CCM ilipata kule 54,296, na hapa imeandikwa CCM sio Shitambala. Chadema ilipata kura 108,566. CCM ilianguka, sio Shitambala. Kwa hiyo lazima tuangalie ni nini kilichojiri. Lakini hebu njooni kwenye udiwani. Kuna kata 36 Mbeya jiji. CCM ilipata kura kata 10 tu, na zenyewe kwa mbinde. Lakini Chadema walipata kura 26, tofauti ya kura ya kata 16. Hivi aligombea Shitambala udiwani? Sikugombea kata yoyote mimi. Niligombea ubunge. Ukitathmini utagundua kwamba kwenye udiwani ndio baraka kabisa, ambako ndio kwenye ruti, kwenye mizizi, kwenye mashina na matawi huko chini. Kwa hiyo ndugu waandishi, niseme tu kwamba hata kwa wale ambao walikuwa hawajui kinachoendelea na wanasema sema, wapo hata viongozi hawezi kupitia data, waliziona wenyewe lakini hawezi kupitia. Anasimama na kusema tuliweka mgombea ambaye hakubaliki. Yupi? Kwa hiyo Magufuli hakubaliki, madiwani hakubaliki, Shitambala hakubaliki. Sasa wewe ndio unakubalika peke yako. Sasa kama unakubalika, ulikubalika wapi? Hewani. Kwa sababu watu kulikuwa na mchakato wa kura za maoni zinaonyesha nani anakubalika. Hakuna kukubalika kwingine, ni kwa kura tu. Sasa kuna mtu mmoja unaweza kaamka anasema mimi ndio nakubalika. Kwa kupitia nini? Unakubalika na mkeo labda huko na nani na mmeo. Lakini kwenye CCM na kwenye uchaguzi tunaingia kwa kukubalika kwa kura za maoni na si vinginevyo. Tuliokubalika ni sisi. Kitaifa alikubalika Mheshimiwa Magufuli, kwa jimbo nilikubalika mimi, na kwenye udiwani walikubalika madiwani wetu hao. Lakini wote tulipigwa vibaya sana. Chama kilipigwa, chama kilisambaratishwa, chama kiliumia, chama kilishindwa. Nimepita magrupu mengi sana ambao wale ambao ni wadau wa wale waliopewa kazi ya kuhakikisha kwamba wakidhani wanamwangusha Shitambala, Shitambala anashindwa. Wao wanalalia hapa sana kwenye ubunge hapa, wamesahau mambo mazito ambayo chama imefeli kwenye maeneo mengi ambayo ni ya kutisha kabisa. Nakumbuka, lazima niseme wazi tu, kundi kama la Kajuna ambaye anasema sema sasa kwamba yeye angekuwa yeye angepata kula mia kwa mia Mbeya hii, ila kwa sababu alipita Shitambala basi CCM itashindwa tu, na kwamba baada ya hapa tusipompitisha yeye, maana nimeona viklipu vyake, tusipompitisha yeye basi CCM haiji kushinda tena, ila apite yeye ndio CCM itashinda. Huu ni ubinafsi tena, mimi naweza kudiriki kusema ni ukosefu wa fikra. Mbeya si yake, Mbeya si mali yake, Mbeya ni ya kila mtu kugombea. Na sisi wana Mbeya hatujai kutangaza ukabila hapa, hatujai kutangaza uzawa hapa. Kila mtu anagombea na tunamkaribisha. Ndio maana hata yeye amegombea, tumemkaribisha, tumempa vyeo mbalimbali na nyadhifa mbalimbali, na shule yake tumempa uwanja amejenga, anaishi hapa na watoto wetu wanasoma kwake. Sasa tungesema yule ni Muhaya, si tusingepeleka hata watoto kusoma. Kwa hiyo tuniseme tu kwamba hebu ajiheshimu kidogo na kutajataja majina ya watu kwenye vyombo vya habari bila taarifa yao wala ruhusa yao. Ajaribu kujifunza, akomae. Kupenda sana na tunalazimisha wengine kusema mambo ambayo hatukutaka kuja kuyasema kwenye vyombo vya habari. Tushaamua kunyamaza kama wanasiasa, na hekima na hekima zetu. Niseme tu sasa kwamba tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Kuna watu wanajipanga. Nitoe rai tu kwa viongozi wangu wa Wilaya na mkoa wa Chama cha Mapinduzi kwamba wawe macho na yaliyotokea yasije yakatokea tena. Watu wenye tamaa, watu wenye kujiona wao ndio wanaofaa tu peke yao, wengine hawafai. Watu wenye roho za kibinafsi, watu wenye kupambana baada ya kushindwa ndani ya chama wanaanza kupambana dhidi ya chama chenyewe kwa sababu hakupita yeye. Chama na viongozi wangu wa wilaya na mkoa waweke umakini mkubwa kwenye hili, wadhibiti. Niliwahi kusema mwanzo katikati hapo, niliwahi kumpigia kiongozi mmoja nikamwambia, Mbeya naona kuna utitiri wa wadau. Wadau hawa wote ukiwacheki mifukoni na mashati yao wanajinasibu kuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine vipo, wako kimya tu. Tafsiri yake ni nini? CCM mnajiandalia ugomvi wa ndani kabla wenzenu wamenyamaza, wanawasoma tu, na viongozi wengine wanawachekea, wanawafurahia, wanawakumbatia, ama kwa kupewa chochote, ama kwa kunongonezana, ama kwa kupendana, ama kwa urafiki wao. Lakini hii ni hatari sana kwa Chama cha Mapinduzi, hasa kwa jimbo langu la Mbeya. Ninalielewa vizuri sana. Tukishagombana ndani wana CCM hatutakubalika hata nje, kwa sababu wenyewe tutaenda nje huko kutokikubali Chama cha Mapinduzi. Na mtu wa kwanza ambaye anaanza kukigombeza Chama cha Mapinduzi, kukikasirikia, ni mtu aliyefeli kwenye kura za maoni, mwenye tamaa, mtu yule ambaye alisema mila mimi hakuna Chama cha Mapinduzi. Akifeli tu kwenye kura za maoni, huyo mmekwisha, kwa sababu timu yake ya kwenye kura za maoni anaigeuza inakuwa ndio chuki namba moja kwenye kura za uchaguzi mkuu, na ndio kilichojiri. Kwa hiyo tusipochunga haya makundi haya yaliyoibuka ibuka haya, tumebakiza wiki chache tunakwenda, lakini udhibiti bado unawezekana kabisa. Niwakumbushe tu hivyo, na hata viongozi wangu wengine wanaonisikia, wawe wa kitaifa, wawe wa kikanda na wapi, wajue kwamba haya yanaendelea hivyo ndani ya chama. Lakini tuliyoyaona wenyeji hapa ambao ni wadau wa siasa hapa, ambao tunazifuatilia siasa za hapa na pale, na sisi wenyewe ni wanasiasa, tunayaona haya. Tulivyoona yamekaliwa kimya, ni vizuri na sisi tukayasema. Ukiondoa majibu niliyompa kijana wangu huyo aliyenituhumu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kurudia, nilishinda kura za maoni, Kajuna hakushinda kura za maoni. Maneno yanayosema ni ya uongo, hawajawahi kuwepo, na kwamba sijawahi kumkumbatia kumpongeza, na wala sijawahi kumtishia bunduki, na sina tabia mbaya ya namna hiyo ya kitoto ya kuonyesha silaha yangu hadharani. Mimi ni mwanajeshi ambaye ni trained, siwezi kufanya mambo ya kijinga kama hayo. Ningeweza kusema nimchukulie hatua za kisheria, lakini ni kwa sababu ukiona mtu hana akili sawa sawa, mwishowe hata kwenye sheria utakuwa unamuonea tu. Mwache aendelee kusema sema na kuweweseka, lakini ni wataarifu tu wana Mbeya kwamba atakayegombea Mbeya ni mtu mwadilifu tu, ni mtu asiye na tamaa tu, ni mtu peke yake asiye na ubinafsi, ndio tutamruhusu hapa Mbeya apeperushe bendera.